Linahitaji mjadala mrefu. Iko hivi, nimesema mwanzo hapa, fursa kwenye nchi hii ni kubwa sana, kubwa mno. Yaani hii ni nchi ambayo hatupaswi leo eti mtu hana kazi kwenye nchi hii. Hii nchi inapaswa iwe inatoa opportunity. Moja, kilimo chote cha nchi hii na ufugaji haujawahi utilized. Sisi tumeagiza ngano ya karibia trilioni 1.2. Tunaagiza mchele huu wa basmati, tunaagiza mafuta ya kula. Mafuta ya kula mwaka jana tumeagiza ya bilioni 600, 600 billion shillings. Tunaagiza magunia, tunaagiza toothpick, tunaagiza viti, makochi haya. Haya ni ya China haya, sio? Haya, kuna Mtanzania anashindwa kutengeneza haya akiwa trained. Kwa sisi kijana tuunge mkono kwa sababu moja, tutabadilisha namna ya uchumi wa nchi hii. Watapata kazi. Watapata kazi kwenye viwanda vya viti hivi, makochi na vitu vyote hivi, toothpick. Tutapata kazi kwenye kilimo, hatutaagiza mchele, hatutaagiza mafuta ya kula. Watu watapewa ardhi, watapewa matrekta, watapewa mashine za kuvunia, tutatengeneza viwanda vya mafuta, watapata fedha, watajenga majumba. Tutafungua utalii. Nimesema hapa utalii. Ukiangalia nchi kama Morocco inaingiza watalii milioni 19 kwa mwaka. Sisi tunaingiza watalii milioni 1.9, milioni 1.4 mpaka 5. Tunazidiwa hadi na unajua Rwanda. Rwanda haka ambako ni mkoa. Rwanda ni ndogo kuliko mkoa wa Kagera. Inaingiza watalii milioni 3, sisi watalii 1.4. Kwa Rwanda inatuzidi. Na vivutio vyote sisi ndio tuna chimbuko la binadamu wa kwanza, Olduvai Gorge. Watu wangekuwa wanakuja hapa kufanya utafiti. Maana yake mtu akija hapa akilala hotelini ni ajira ameleta, akinunua chakula ni ajira ameleta, akipanda gari kijana wa Kitanzania anaongeza. Kwa hiyo ukiongeza watalii wakatoka milioni 1.4, maana yake kama hao watalii wamekodi magari milioni 1.4, wakaja watalii milioni 10, ina maana magari milioni 10, ina maana watu milioni 10 wamepata ajira. You get my point? Au watu milioni 5 au 2 wameongezeka. Na serikali ikipata mapato zaidi, maana yake pia serikali mfuko wake utakuwa na hela. Leo tunakusanya trilioni 3 kwa mujibu wa kwao. Na sehemu kubwa ya makusanyo ni fedha za watumishi, to pay as you earn. Ndio zinaingia kwenye mfuko wa serikali nyingi zaidi kuliko biashara, kuliko kitu chochote. Maana yake kama serikali itakusanya trilioni 6, kama imeajiri walimu 50,000, sasa walimu wataenda 200,000. Maana hiyo wale wanaomaliza ajira, wanaomaliza shule hawana ajira wataongezeka, tutaongeza askari, tutaongeza nini. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni nini? Kijana atuamini, kwa sababu sisi namba moja tunataka kufanya economic emancipation, uhuru wa kiuchumi, na tuna mawazo namna ya kuwekeza kwenye utalii, namna ya kuwekeza kwenye kilimo, namna ya kuwekeza kwenye viwanda, namna ya kuwekeza kwenye ufugaji. Everything tutapitia. Tutafungua nchi hii na vijana watakuwa na kazi za kufanya.
Pengine kuna mfano hapa follow up ya alichozungumza Dada Sophie. Umetaja nchi kama Rwanda. Mwingine anaweza kuona kwamba hali ya kisiasa ya Rwanda ikoje, umeelewa vizuri. Mwingine anaweza kama ni nchi a one man show. Ukitaja Morocco ni ufalme. Kuna swali ambalo tutakuja connect hapa kwamba pengine labda Tanzania siasa inatuchelewesha, yani wanaamini kwamba mfumo wa vyama vingi pengine labda inatengeneza kelele nyingi na maendeleo kukwama labda, ama pia wanahisi kwamba wanasiasa wengi wa upinzani kazi yao ni kukosoa na sio kutoa solution. Wanasema nyie kila kitu mnakosoa tu, hamtoi solution. Pengine labda kuna mkwamo tunaupata kutokana na hii siasa ama vyama vingi vya siasa, ndio maana tupige hatua kwenda mbele.
Kuna nchi ina ushindani wa kisiasa kuliko United States of America?
Hakuna.
Ambayo ndio inaongoza duniani kwa uchumi, kwa kila kitu, kwa teknolojia, uchumi, viwanda, kila kitu, jeshi and everything. Maana yake ushindani mkubwa wa kisiasa, panapokuwa na ushindani mkubwa wa kisiasa ndipo panapokuwa na uchumi mkubwa. Rwanda nimeitolea tu kwa utalii. Hata Morocco nimetoa based on utalii. Na sio Morocco tu, hata Misri inaingiza watalii milioni 19.5. Hata Kenya ambayo imepiga hatua kidemokrasia inaingiza watalii zaidi. Tanzania ni ya mwisho mwisho. Nimesema relatively ukilinganisha na vivutio tulivyo navyo. Kwa sababu Farhani, ukichukua Mikumi, Serengeti, Manyara, Selous, mbuga za wanyama zote za Tanzania ukiziunganisha pamoja zina ukubwa kuliko nchi ya Uganda, Rwanda na Burundi. Zani nchi tatu hizo za East Africa. Mbuga zetu hizi zinazizidi kwa ukubwa.
Kwa nini tunaingiza watalii 1.4? Na huo ni utalii tu wa mbugani, wa natural. Hatujazungumza Olduvai Gorge, hatujazungumza utalii wa beaches. Unajua kwa mfano hiki kitu kinachofanyika kinaitwa Kizimkazi. Watalii Kizimkazi, Kizimkazi, Kizimkazi. Dar es Salaam is dying. Fuatilia tu muone.
Kivipi?
Kwa mimi ninachotaka kusema ni nini? Nchi yoyote ambayo ina ushindani wa kidemokrasia lazima itakuwa na uchumi mkubwa, kwa sababu mawazo ya kusikia watu wengi wenye uelewa yanakuwa mengi sana. Yaani kwa mfano, sasa hivi mwalimu wa uchumi anawezaje kuzungumza kama walivyokuwa wanazungumza wakina Haji Semboje kipindi kile wakiwa University of Dar es Salaam? Kwa sababu anajua naweza kubambikiwa kesi ya ugaidi kama alivyobambikiwa Kaijage. Kwa kama mwalimu ana wazo lake atalificha kwa sababu anaogopa mpaka ajue serikali inataka nini ndio azungumze kuelekea serikali. Lakini hawezi kuona serikali inaenda shimoni akasema no no no, kama walivyokuwa wanafanya UDASA wakati ule wakina Kitila Mkumbo wakiwa pale, wakina Kabudi, hawajawahi kubambikiwa kesi ya ugaidi. Lakini leo mwalimu wa chuo kikuu anabambikiwa kesi ya ugaidi, ina maana ni kumsilence walimu na kusilence mawazo ya kitaalamu. Sasa haya mawazo ya kitaalamu yanaweza kutoka tu kwenye nchi ya kidemokrasia. Kwa hiyo nataka niseme Farahani kwamba ushindani wa kisiasa utawezesha zaidi mambo haya kutokea, watu kuwa huru, watu kuwa innovative. Sasa kwa mfano, nchi ya kidikteta kama hii, TikTok iko banned mpaka utumie VPN, Twitter iko banned, Instagram unaandika kwa kuhofia. Sasa kijana wa Kitanzania yupi atatengeneza creativity katika mazingira ambayo mitandao inadhibitiwa? Watu wanakuwa na creativity kwenye uhuru. Si kama unanielewa vizuri. Sasa tunaposema tutawapa vijana uhuru wa kidemokrasia, watakuwa na uwezo mkubwa wa kutengeneza creativity, kuwa na wabunifu hata kwenye Twitter humo, namna ya kutangaza biashara. Lakini leo Twitter imekuwa banned. Lakini leo TikTok inadhibitiwa.
Okay.
Angalia Wakenya watu wangapi wanatumia TikTok Kenya kutangaza biashara zao ambao Tanzania hawawezi, kwa sababu tu ya hofu ya watu kukosolewa kwenye TikTok. Unanielewa vizuri? Kwa lazima uhuru huu ueleweke kwamba utaleta mapinduzi makubwa ya kiuchumi, na sisi hicho ndio tutawapa vijana.
Sawa, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, hebu tuelekee, mimi na swali moja. Najua pia una maswali mengi hapo nataka kuuliza, lakini muda nao unakimbia.
Endelea, endelea, endelea.
Natamani kufahamu nini msimamo wa Chadema kuelekea uchaguzi wa 2030?
No reforms, no election.
Kwa hiyo itakuwa yale yale.
No reforms, no election. Uchaguzi, sisi tutahusika kwenye uchaguzi ambao tayari mabadiliko yapo ya kikatiba, na ndio maana sisi hoja yetu kubwa ni katiba na mabadiliko ya kisheria. Hatutafanya maigizo kwa sababu tunajua madhara ya kwenda kwenye hicho kinachoitwa uchaguzi bila reforms. Tunataka reforms za kikatiba, tunataka reforms za kiuchaguzi.
Juhudi za ndani za chama kwenye swala zima la katiba mpya, maana majuzi tulisikia kwamba mnataka kuandika katiba.
Yes.
Hili likoje?
Wataalamu wetu wapo saizi wamejifungia. Kwenye baraza kuu tutazindua moja sheria ambayo tutakuwa tumeandika sisi proposal yetu, kwa sababu watu wasiseme hamna mlicholeta hadharani, mnasema tufanya fanya fanya. Tutazindua proposal ya sheria namna ya kukwamua katiba, sheria tunayotaka iwe ya katiba, vyombo vitakavyosimamia katiba na sheria ya mambo yote hayo. Lakini cha pili tutazindua katiba pendekezo sisi rasimu tunayotaka kama mapendekezo yetu.
Aha, kwa hiyo
Kila mtu ana haki ya kuja
Ni
ni rasimu ya
na
rasimu.
katiba.
flotation ya yes. Rasimu yetu sisi, mapendekezo yetu ni haya.
Okay.
Kwa hiyo wataalamu wetu tayari wako on the ground.
Ambao ikishakamilika hiyo rasimu namkabidhi nani?
Tunaipeleka kwa wananchi. Sisi hamna mahakama kubwa kuliko zote PJ ni wananchi. Tunaipeleka kwa wananchi waielewe. Itawasaidiaje kupata maji? Itawasaidiaje? Kwa sababu kuna watu wanawaletea hoja za kijinga kabisa kwamba unajua katiba haileti chakula mezani. Katiba ndio inaleta chakula mezani. Katiba ndio inaleta madawa, katiba ndio inaleta maji, kwa sababu katiba ndio inaweka uongozi. Uongozi ndio unasimamia maji. Bila uongozi mzuri mnapataje maji? Tunakuwa hapa tulipo. Bila uongozi mzuri mnapataje chakula? Mnapataje ajira? Kwa katiba ambayo ndio msingi wa kuweka uongozi ndio inaleta vitu vyote. Kwa sisi katiba ndio tunapigania.
Langu la mwisho sasa, maana wewe umesema lako la mwisho.
Ya, mimi niliuliza kama yapo mengi sana hapa, kesa nawapa
Sawa, langu la mwisho.
Yes.
nafasi.
Unatamani kitu gani ambacho Lissu anatakiwa akifanya siku ya kwanza endapo maridhiano yatafanyika, mkakubaliana pande zote mbili ambazo mnasigana na siku hiyo ametoka, kitu cha kwanza kabisa akitoka, ulitamani afanye kitu gani?
Natamani akutane na Watanzania azungumze nao, wana hamu sana ya kumsikiliza. Mimi mwenyewe natamani nimsikilize kwa sababu najua katika muda huu ambao amekaa ndani atakuwa amesoma na amepata maarifa makubwa sana. Ni mtu anasoma sana, lakini amepata nafasi ya kusoma zaidi. Unajua mtu mmoja alisema, alitoa mfano ambao sio mzuri sana tukiwa kwenye ziara, akasema pombe kali, hata whisky inayokaa zaidi inakuwa kali zaidi. Kwa hiyo Lissu kitendo cha kumshikilia ndani ndo anakuwa mkali zaidi. Na mimi nasema nataka nisikie maarifa anayotoka. Ni mtu mwenye maarifa mengi. Ningetamani jambo la kwanza atoke azungumze na Watanzania, awape direction, kwa sababu wanataka kumsikiliza. Tunaendaje miaka 20 30 mbele? Unajua sisi ni watu tunaona hii nchi miaka 30, sio hata leo tu. Yes.
Okay, na maswali hapa kutoka kwa wadau, naomba kama mtaniruhusu niweze kuyapitia kidogo machache. Anasema Sofia Farhani na Bro PJ, naombeni muulize ndugu John Heche kama kweli CDM inafuata na ni waumini wa sheria na kuzingatia katiba. Moja, ikitokea kuzingatia katiba, ikitokea Lissu ametiwa hatiani kwa ushahidi, nini watafanya? Pili, kuna siri gani kati yake Heche na serikali? Maana kauli na matendo wanayofanya yeye ndio hayo hayo yaliyokuwa anayafanya Lissu. Why yeye huwa hakamatwi? Kwa mujibu wa sheria na katiba, mtu akikamatwa kwa makosa ya jinai na kupelekwa mahakamani, ni nini hutokea ili mahakama ione imetenda haki? Mwisho, ni kwa nini CDM inaposhinda kesi mahakamani huwa wasemi mahakama haiko huru?
Ni nani?
Hajaandika jina lake.
Sasa umeuliza yote kwa mkupuo, si kama nitayakumbuka.
Kauliza kwa mkupuo.
Swali la kwanza basi, la kwanza ni kwamba mtafanya nini endapo Mheshimiwa Lissu
Swali la kwanza anasema
Atatiwa hatiani.
atatiwa hatiani?
kwa ushahidi. Si amesema kwa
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 ushahidi.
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 Nafikiri anafuatilia kesi, ameshasikiliza kesi hiyo. Sitaki kupreempt majaji.
Yeah.
Ameshasikiliza ushahidi. Muulize yeye kwa ushahidi uliotolewa mpaka sasa anaweza kumtia mtu hatiani kwa uhaini?
Haya, twende la pili.
La pili ni kwamba anasema unafanya vitu vile vile ambavyo Lissu alikuwa anafanya Mheshimiwa Lissu.
Yes. Yes.
Kwa nini wewe hukamatwi? Kuna siri gani kati yako na serikali?
Yes, very, very good. Sasa iko hivi. Kwanza vitu ambavyo Lissu anafanya sio kosa. Kwa hapaswi hata kuwa amekamatwa kwa yale anayoyafanya, kwa sababu ni mambo ya kisiasa. Lakini vile vile mimi nimekamatwa mara nyingi tu. Mimi unajua ni convict. So unajua mimi niliwahi kufungwa au umesahau?
Nakumbuka.
So unajua hata juzi nimekaa ndani tangu kwa siku 21 nikiwa mahabusu ya polisi na nikafunguliwa kesi ya ugaidi. Wao wenyewe wakaidrop. Sasa mengine wanajua wao ni lini watanikamata, lakini kila siku niko na matishio. Si mmekuwa mmeona hata nyumbani kwangu yanakuja magari ambayo yanaficha number plate, nafuatiliwa kwenye mikutano, sijui ni lini itakamata. Kwa sababu hawakuletei barua kwamba tunakukamata siku fulani. Hata Tundu tulipokuwa naye kule anakamatwa, hatukuletewa maoni, tuliambiwa tu. Mimi nilisema kwenye mkutano mmoja, nimeambiwa, na yeye akaisema. Tarehe 9 akakamatwa. Kwa hata mimi kila siku naambiwa utakamatwa, utakamatwa, utakamatwa. Kwa hiyo hatujui, inawezekana nikashuka hapo Clouds hapo chini sasa hivi, labda huyo jamaa ataridhika kwamba
Kulikuwa kuna la tatu.
Mimi na
La mahakama kuwa huru.
uliza.
Mahakama kuwa huru, mkishinda kesi.
la mahakama kuwa huru, yani mnapokuwa mmeshinda mbona hamsemi?
Yes.
Yeah.
Iko hivi. Unajua hatufanyi kazi hii kwa historia. Mahakama inatakiwa kufanya inatakiwa kutumia facts na sheria.
Ndio.
Yaani kwa mfano, jaji anaitwa Mwanga alizuia chama chetu kufanya kazi siku 309 na tukasema amekosea. Tukasema amekosea. Sasa huyu anachotaka ni kwamba tuseme amepatia hata kama tunajua kabisa amekosea. Yaani kwa mfano leo wewe ukisema hiki kiti kina rangi gani? Grey, sio? Ukisema grey na kesho ukasema grey, kesho kitu ukasema hii rangi ni nyeusi. Kwa hiyo tukubaliane na wewe tu kwa sababu jana ulisema grey na juzi ukasema grey. Sio kama unanielewa hoja yangu.
Ndio, nakuelewa.
Kwamba ukikosea tutasema tu, hata kama umepatia mara mbili, ukikosea mara moja tutasema umekosea. Ukipatia mara 10, ukakosea mara moja tutasema umekosea. Kwa hiyo mahakama za Tanzania tunachotaka sio zitufeve.
Ndio.
Nataka huyu aelewe. Hakuna siku sisi tumeomba favor kwa mahakama ya Tanzania. Hatuhitaji favor yoyote.
Tunachohitaji ni kutendewa haki ambazo ziko kwa mujibu wa sheria.
Sawa, makamu mwenyekiti, upe nafasi ya kuzungumza na Mtanzania, kumweleza jambo lolote mwanachadema, lakini pia upate nafasi ya kutoa ile namba ambayo huwa mnaitoa kwa ajili ya kufanya michango.
Yes, asante sana.
Yeah.
Kwanza ninawashukuru nyie kwa kuni hapa.
Ndio.
Tumepata muda mrefu tangu saa 12:30 nimekaa hapa. Tumepata muda mrefu wa kujadiliana na Watanzania mambo yanayohusu nchi yetu. Wanapaswa wajue kwamba nchi hii tunaipenda. Nchi hii ni ya kwetu. Siuzi rasilimali nyingi ambazo Mwenyezi Mungu ametupatia. Wamefanya watu wawe maskini, tuna miundombinu mibovu, wakulima wanahangaika, wafanyakazi wanahangaika, vijana hawana ajira. Tunataka kubadili haya mambo kwa sheria za kwetu, kwa kufata utaratibu wa kisiasa wa nchi yetu. Sisi ni chama cha siasa. Kwa hiyo watuunge mkono. Watuunge mkono kwa kujiunga na chama, watuunge mkono kwa kufanya shughuli za chama. Wanapokuwa vijiweni wajadili mambo ya siasa. Siasa ndio maisha yao. Siasa ndio itasababisha michezo iwepo. Siasa ndio itavurugika, hata klabu hamtaenda. Kwa hiyo ni muhimu sana hili. Lakini pili, watuchangie. Chama hiki hakina ruzuku. Wachangie chama kupitia namba ya chama ambayo ni 0744 44 69 69.
Ndio.
0744 44 69 69. Inaitwa Chadema HQ. Ikileta jina tofauti na hilo usitume. Watuchangie kwa ajili ya baraza kuu, na tunawashukuru, michango imefikia karibia milioni 290. Leo watatoa update. Haijawahi kutokea. Milioni 290 ni fedha nyingi. Bado tunadaiwa kama milioni 40 na kitu. Kwa hiyo hizi fedha tu zikiongezeka milioni 40 na kitu tutakuwa tumetimiza. Kwa hiyo tunawashukuru sana na tunaomba waendelee kutuchangia.